Tutumie hii hard working spirit ya Kisambaa iliyokuwepo, tutumie na fursa zilizokuwepo kwenye mkoa wa Tanga, zilizokuwepo kwenye community yetu, tusonge mbele. Nikamtizi DC wangu, nikamfanyia istizai siku moja, nikamwambia bwana, mbona kila nikistadi hiyo hali ya hewa ya kwenu sijafika bado, lakini naona kama ngano inakubali. Akasema ni kweli mkuu, ngano inakubali, lakini iliwahi kulimwa siku za nyuma, alafu tukaipotezea. Ila sasa hivi ndio maana mimi namkubali huyu jamaa. Sasa hivi tayari tuna mpango, tuna miche kadhaa inakuja na nitaigawa na nitakutumia video tu hivi karibuni. Basi sijui juzi sijui majuzi kagawa miche mingapi?
Tani 19,000.
Tani elfu tani 19 ya mbegu.
Tani 19 ya mbegu.
Mimi niwaibie tu siri, wengine mnajua, wengine hamjui. Sasa hivi duniani kuna crisis ya ngano. It's given. Ipo sasa hivi dunia ina crisis ya ngano, kwa sababu wazalishaji wakubwa ni Ukraine na Russia. Wababe wale wawili wameingia vitani, wanapambana na hakuna hata dalili kwamba watapatana kesho au kesho kutwa, wananyukana kweli kweli. Kwa hiyo kuna crisis ya ngano katikati mwa Afrika, kuna crisis ya ngano kusini na mashariki mwa Afrika, na sisi ni one of the importers vile vile wa ngano. Kwa tukichangamka hapa, tukahamasishana vizuri, tukalilima lile ngano lile, tutaweza kusupply sisi tu wenyewe community zetu hapa na Tanga kwa ujumla, lakini tutaweza kuiuza nje ya Tanga na tutaweza kuiuza nje ya Tanzania, and we gonna make money. Sasa ndio mbona hii hali ya hewa nzuri. Ingekuwa enzi zangu zile bado ndo natafuta maisha za ujana ujana zaidi, ngambia ndo ningepata kazi huku Lushoto, mimi aning'oi mtu, sitoki. Sitoki hapa, labda mje kwa greda ndo mtanitoa. Hali ya hewa nzuri, sijaona mbu na sidhani kama kuna mbu, magonjwa hayapo hapa. Si walikuwa wanakaa wazungu hapa na wameondoka kwa kilio wakati wanaondoka hivi. Sasa mpaka anakaa mzungu, wewe hutaki kukaa, wewe mtu una balaa kumbe.
Amekaa rais.
Si gavana pia ashakukaa hapa?
Ndio nyumba, ndio zile ofisi zake.
Yani rais wa wazungu kaka hapa. Yani huoni kwamba kuna kitu walikuwa wanaona hapa ni extra? Wewe unataka kuondoka tena? Unaenda wapi? Ni wapi hamasa? Namna pekee ya kupata encouragement ya haraka. Wewe si umeletwa hapa, tafuta vitega uchumi vya halali, lakini usipige, usifanye ufisadi. Tafuta vitega uchumi haraka, tafuta mashamba, wekeza kwenye biashara, jiingize fursa mbalimbali, jitie humo. Walai utatengeneza pesa hapa. Mtu wa Dar es Salaam akija anakupigia saluti. Mtu anayekuja kutoka Arusha, Moshi, sijui wapi, miji mikubwa, watakuja hapa watakuheshimu. Sasa da bwana, tumekwenda kule tumemkuta fulani anaishi kama yuko peponi. Kwanza safi, hali ya hewa nzuri, mazingira mazuri, watu wenyewe wakarimu. Alisema rafiki yangu shangazi bungeni, tutaenda kuangalia kama serikali sasa, labda tuwalete ambao hawajawaoa wala hawajaolewa, wakija hapa waolewe hapa hapa, waoe hapa hapa, tuone kama watakimbia sambani huko. Sikasema kakaangu shangazi, yule ana cheo cha ziada kama mjui, yule ndo katibu wa wabunge wote wa CCM kwenye bunge la Jamhuri, Zumbe yule naye. Kwa hiyo niwaombe, hebu jitumbukize kwenye fursa. Ukipata fursa huwezi kuanza kufikiria kwengine. Nimewatolea mfano wangu mimi mwenyewe binafsi. Nimetolewa Dar es Salaam, nikatupwa Njombe, nikatupwa Songwe. Sijawahi kujutia hata siku moja. Kila ninapokwenda mimi naweka ni learning experience, sehemu ya kujifunza. Kumbe ala, ndio parachichi linavyokuwa hivi. Ala, kumbe chai ndio inavyolimwa hivi. Wewe Dar es Salaam unajua sisi tunalima lami tu, hakuna chochote. Kumbe majani ya chai kabla hatujanywa na kutia kwenye kikombe ndio yanafanana hivi. I say. Eh bwana, mimi naomba kama eka 50 au 30 bwana. Unajitumbukiza humo. Hebu tumieni fursa zilizokuwepo Lushoto hapa. Mkijitumbukiza vizuri kwenye fursa hamtafikiria kuhama. Tena saa nyingine ukitaka kuhamishwa roho inakuwa nzito. Eh bwana, hakuna mpango hivi ni baki baki kidogo hapa.
Ni wanasihi watumishi wenzangu, tumieni fursa za Lushoto na mtaona kabisa hapa hapahamishiki, pahala pazuri kabisa.